Yaani kuna amani inayokuja baada ya kugundua kusudi lako. Kuna aina fulani ya amani inayokuja baada ya kugundua kwamba mimi sijaitwa duniani kufanya kila kitu. Kuna kitu changu ambacho Mungu ameleta duniani kukifanya na nakifanya. Muombe Mungu akufunulie kusudi lake kwenye maisha yako. Muulize Baba. Kuna amani inayokuja baada ya kuona mtu mwingine anafanya anachokifanya na anafanya vizuri, na unagundua, oh, kile ni cha kwake, sio cha kwangu. Kwa sababu mara nyingi tunapenda tukimwona, mfano ukimwona Vanessa anafanya hivi, na mimi nataka nifanye kama Vanessa, na nipate matokeo kama anafanya Vanessa. Mungu hajakuandikia ufanye anachokifanya Vanessa. Mungu akakuandikia ufanye unachotakiwa kukifanya wewe Mary, wewe Alice. Kwa kuna amani inayokuja kwa sababu sikia nikwambie, duniani kuna watu wanafanya vitu vikubwa kwa ukubwa kwenye umri mdogo sana, na utaanza kujilinganisha nao, mbona wewe unafanya kabla na mimi nijaribu hiki. Hicho ni cha kwake, ndio maana anafanya vizuri. Na wewe kuna cha kwako ambacho unatakiwa ukifanye, na ukikifanya cha kwako utakifanya vizuri. Kwa leo hii katika maombi yako, muombe Mungu akufunulie kusudi lako kwenye maisha yako wewe. Kwa sababu kuna amani inayokuja baada ya kujua nafanya ninachotakiwa kukifanya, hili ndio kusudi langu. Hata kama haujafika bado kwenye level, kwenye point ambayo unahisi unatakiwa kufika, alafu ukamwona mtu mwingine kwenye kusudi lake anafanya vizuri, watu wanaitikia vizuri, unaishia tu kumpongeza na kufurahi, hongera zake, kwa sababu anafanya cha kwake. Na wewe tafuta cha kwako. Unakitafutaje? Mathayo 7:7, ombeni. Biblia ya Kiingereza inasema ask, uliza, tafuteni. Ukishakipata ndo unabisha hodi. Kubisha hodi ni kuomba. Mungu akishakufunulia kusudi lake kwenye maisha, mind you, kusudi ni la Mungu kwenye maisha yako. Mungu akishakufunulia ndo unaenda sasa, unaenda nalo kwenye madhabahu yake kwamba Baba, ni hiki na hiki na hiki natakiwa nifanyaje, nikifanyaje, nafikaje huko. Kuna amani inayokuja baada ya kugundua kusudi la maisha yako, na inaanza kwa kuuliza, kwa kumuomba Mungu, kwa kufunga, kwa kutafuta. Na kwa kila jambo kuna majira. Kuna vitu vingine tunafanya kwa majira haya. Msimu huu ulikuwa labda wa kwangu kufundisha, sasa hivi ni msimu wangu kutoa unabii, msimu huu ni wa kufanya hiki, kwa kila jambo kuna majira yake. Na pia using'ang'anie msimu ambao ulishapita. Kama ulifanya kitu kikafanya ikiwa sana kwa msimu fulani, sasa hivi matokeo sio hayo, maana yake msimu umeisha. Unamuuliza Mungu, okay, new season, what next? Na Mungu atakufunulia.